Agizo hilo limetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli wakati alipokuwa akiongea na wananchi wa Manyoni na Singida mjini kwenye ziara yake ya kikazi mkoani Singida, na kusema kuwa mikutano inayofanywa na viongozi ambao maeneo siyo ya kwao yanachangia fujo na vurugu.
Kawaandamanishe Wahai hata usiku na mchana, wawe wanaandamana, wanazunguka, ili wakati tutakapokuwa tunavuna wao wanaandamana. Hapa kuna mbunge, mumuache mbunge wa hapa afanye kazi yake. Yapo aliyoyaahidi kuyafanya kwa ajili ya wananchi. Anatakiwa ajenge dispensary, anatakiwa wananchi wasinyanyase nyanyaswe. Amelima tumchicha kodi, amepeleka tukuni kodi, anafanya fanya nini? Mateke. Haya ndiyo mbunge anatakiwa kuyashughulikia na diwani. Sio wakati wa kufanya kazi watu wameandamana. Wakati wa kufanya nini? Watu wanaandamana. Wakati wa kulima watu wanaandamana. Hii swala la hapa kazi tu litafanyika nini? Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu wa Manyoni, ni lazima muelewe, sijazuia shughuli za siasa za watu waliochaguliwa.
Wa Singida mjini Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema hatakubali kuona nchi ya Tanzania ambayo yeye anaiongoza kuwepo na matabaka ya watu wenye uwezo mkubwa wa maisha na kuendelea kuishi hivyo hivyo na wengine kuendelea kuwa masikini kutokana na watu hao kujipatia mali kinyume na taratibu za nchi, huku wengine wakikosa huduma muhimu kama madawa.
Ingia pale nikaona njia kubwa ni kubana matumizi yaliyokuwa ndani ya serikali. Watu walikuwa wanasafiri kweli kweli kwenda nje. Walikuwa wanakaa siku ya Ijumaa, wanachukua ndege wanaenda Dubai kwenda holiday, wanarudi Jumatatu. Wakati wa Tanzania, mamilioni ya Watanzania wanapata shida huko. Wako wengine hata muda walikuwa hawapati wa kutosha. Madawa hospitalini yalikuwa hayapo. Hospitali zetu nilipotembea pale Muhimbili nikakuta watu wamelala chini kama miogo, lakini watu wanasafiri kwenda nje kwa ndege kila siku wanapishana. Nikasema hii haiwezekani, lazima wakome, na walikoma kweli.
Akimkaribisha Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa wa Singida Mhandisi Mathew Mtigumwe amezitaja changamoto ambazo zipo mkoani Singida ikiwemo uzalishaji mdogo wa mazao ya kilimo ambayo yanachangiwa na kuwepo kwa pembejeo bandia za kilimo, pia kushuka kwa bei ya zao la alizeti ambalo ni zao kubwa la biashara mkoani Singida.
Changamoto ya kwanza ni kuwepo kwa uzalishaji mdogo wa mazao ya kilimo unaosababishwa na kuwepo na pembejeo bandia za kilimo ambazo ni mbolea, mbegu, viatilishi zinazosambazwa na mawakala, kutokuwa na ubora unaotakiwa, hivyo kuchangia uzalishaji mdogo wa mazao ya chakula na biashara. Kushuka kwa bei ya mazao hususani bei ya alizeti na pamba, swala linalokatisha tamaa wakulima wetu. Kwa mfano, mwaka jana alizeti iliuzwa 90,000 kwa kilo, lakini mwaka huu inauzwa 600 mpaka 680 kwa kilo.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, hii ni ziara yake ya kwanza mkoani Singida tokea achaguliwe kuwa mwenyekiti wa CCM Taifa.
Msalaba
Nikiripoti kutoka katika ziara hii ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.
ulimchapa tumpambe Magufuli.